Mtayarishaji wa muziki kutokea nchini Tanzania, hapa nazungumzia producer mwenyewe S2kizzy mtaalamu, amezianika au amezionyesha ngoma ambazo kwake ni hit na zimefanya poa mwaka 2024 ambazo yeye amehusika kama producer. Karibu sana kusikiliza kile ambacho amekisema au kile ambacho amekiandika, lakini pia unafahamu ngoma gani ambayo amesema, amezimention hapo kama ni ngoma ambazo kwake ni kali na ni ngoma ambazo zimefanya poa mwaka 2024. Mimi naitwa Mjumba wa Burudani D3 Dial, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu hapa, kujifunza kitu kipya, kujifunza kile ambacho wewe unataka kufurahi na kukifurahia kupitia hapa. S2kizzy ni mmoja wa watayarishaji wakubwa wa muziki nchini Tanzania. Ameendelea kung'aa mwaka 2024 kwa kutoa nyimbo nyingi zinazotamba kupitia studio yake ya Pluto Republic. Unafahamu kwamba Pluto Republic amefungua studio kali sana mwaka huu 2024, ikiwa ni miongoni mwa mafanikio ambayo amebahatika kuwa nayo mwaka 2024. Ukiachana na ngoma mwaka 2024 amefanya hivyo. Orodha ya nyimbo nyingi alianza nazo tangu Januari hadi Septemba, mwezi huu Septemba ulioisha 2024, imejumuisha ngoma kali kama vile Komasava ya Diamond Platnumz, Over ya Mbosso ambayo imetoka siku ya jana, lakini pia mbali na Komasava ambayo inamshirikisha Diamond Platnumz pamoja na Chilei, nyingine zilizomo kwenye orodha hiyo ni Hakuna Matata Mario, Ololufemi ya Jux na Da ya Nandy. Ni miongoni mwa ngoma ambazo yeye kwa upande wake amezimention humo. S2kizzy ameendelea kuthibitisha uwezo wake na kubadilisha muziki wa Bongo Flava kwa kuwafanya wasanii wa nyumbani kufanya muziki wa viwango vya kimataifa. Orodha inaonyesha ufanisi wake wa hali ya juu kwenye kuzalisha hits nyingi kutoka kwa wasanii maarufu kama vile Zuchu, Harmonize, Nandy na Billnass, Alikiba, Country Boy, Country Wizzy, Abigail Chams na wengine, huku akitoa midundo yenye ushawishi ndani ya kipindi cha miezi 6 tu ya mwaka huu 2024. Mwaka haujaisha, lakini yeye ameonyesha ukubwa ambao ameufanya. Hapa kuna cover kama ambavyo unaiona hapo, amesema all hits 2024. S2kizzy, one of Tanzania leading producer, has led outstanding year on his career, producing nearly 30 hit songs from his studio Pluto Republic, now for his unique style and ability to evaluate artists across various genres. He has solidified his position as a key figure in the Tanzania music industry. Unaona hapo sasa wakiwa wanamfafanua kwamba S2kizzy ni miongoni mwa maproducer wakubwa Tanzania kwenye masuala mazima ya muziki ambao wanafanya vizuri, na miongoni mwa producer ambaye amezalisha ngoma 30 ambao zimefanya tangu Pluto Republic izinduliwe hivi karibuni, tangu aizindue. Ukiona hapo kuna list ya ngoma nyingi sana, ngoma takriban 24. Ngoma ya kwanza ambayo kwa upande wake ameona ni kubwa ni Komasava ambayo amemshirikisha Chilei kutokea kule South Africa, ambao ni Diamond Platnumz ndio mmiliki wa ngoma hiyo. Lakini pia ngoma inayofuata ni Komasava pia namba 2 akimshirikisha Jason Derulo. Namba 3 ni Mapozi akimshirikisha Jay Melody pamoja na Mr Blue. Unafahamu kwamba hii ni remix ya Mapozi. Namba 4 ni ngoma ya Jux akimshirikisha Diamond Platnumz Ololufemi. Ukiona utaona sasa hapa list kuanzia namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 4 ni miongoni mwa ngoma ambazo Diamond Platnumz amehusika humu ndani. Komasava yenyewe original, Komasava remix na Mapozi namba 3, remix ya Mapozi ni miongoni mwa ngoma tatu ambazo amehusika Diamond Platnumz, lakini ya 4 pia ni Ololufemi ambayo amehusika na Jux. Namba 5 Alikiba na Nandy Da. Namba 6 Nandy na Jinako, Jomakini, Rosary, Khaligraph Jones, Monis Santezoni, Stamina Da remix. Namba 7 Mario Hakuna Matata. Namba 8 Mario akimshirikisha Harmonize Disconnect. Namba 9 ni Jux Nisiulizwe. Namba 10 ni Zuchu featuring Tosi CG. Namba 11 ni Mbosso featuring Jaiva DJ Awe Kings Doctor. Namba 12 ni Mbosso Kunguru. 13 Billnass akimshirikisha Jux Mabosi. 14 Rayvanny akimshirikisha Harmonize Sensema. 15 Alikiba akimshirikisha Billnass Falling Angels. Namba 16 ni ya kwake Harmonize, nyimbo inaitwa Sherehe. 17 Billnass Kinamba namba. 18 Nandy featuring Billnass Totorimi. Umeona hapo eh? Namba 19 ni Rayvanny akimshirikisha DJ Davizo Peponi. 20 Country Boy akimshirikisha Dedi Nitakupa Love. 21 ni YG akimshirikisha Diamond Platnumz Street Love. Namba 22 ni Abigail Chams akimshirikisha S2kizzy mwenyewe DJ Jose na ngoma ikiitwa Yashi Nyashi, hivyo. Namba 23 ni Ibra akimshirikisha Billnass Whozu Tubariki. Namba 24 na kufunga dimba ni Alikiba akimshirikisha Marioo Nandy Maua Sama na S2kizzy, ngoma inaitwa Poa Tu. Hiyo ni listi ya ngoma ambazo kwa upande wa mwenyewe S2kizzy anaona mwaka huu 2024 ameanza mpaka kufikia hapo amekunja sana, na anachokimaanisha hapa ni kwamba ni hits ambazo zimefanya vizuri mwaka 2024 na yeye akihusika kama producer. Kwako imekufikia hiyo, imekuingia, unaamini kwamba yeye ndio producer ambaye amefanya vizuri mwaka 2024 mpaka huu kufikia mwezi wa 10 ambao umeingia siku ya leo? Hakikisha una comment hapo kuandika kile ambacho unakifikiria. Mimi naitwa Mjumba wa Burudani D3 Dylan. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu na kujifunza kitu kipya kila siku kupitia hapa. Karibu, endelea kuenjoy.